Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, mambo vipi? Hii ni Megan Online TV pamoja na Bdazzo Media. Of course kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunazunguka Tanzania nzima, nchi zote kiujumla pamoja na East Africa, kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu pia, lakini pia kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile kilicho bora kila siku karibu na smartphone yako. Ila kikubwa huo umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itotokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa hizi media mbili ambazo zinafanya poa kwa sasa kutokea hapa kipande cha 255, nazungumzia Tanzania. Yes, issue ni kubwa ambayo imefanya tufunge safari kutokea Tabata Segerea mpaka hapa jijini Dar es Salaam, nazungumzia Tip Top Manzese. Nadhani hamna ambaye haifahamu Tip Top Manzese. Issue gani imetufanya tuje huku? Issue ni moja tu, kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wataelezea swala zima la vita inayoendelea kati ya Ukraine pamoja na Russia. Of course tunafahamu ni vita kubwa sana ambayo imeleta impact kubwa, imeleta matatizo mbalimbali na imeleta majanga mengi hususan kule kwa Ukraine wenyewe pia na kwa Russia wenyewe. So yote hapa huyu mchambuzi atatuelezea kiundani zaidi, atafafanua impact gani, madhara gani ambayo tutapata sisi kama Waafrika hususan wananchi kutokea Tanzania. Mimi presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bdazzo_tz. Eh bana, huyu
Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Abdalla Swai
Maulidi Abdalla Swai kutokea wapi?
kutokea jijini Dar es Salaam, TikTok Manzese.
Okay, twende moja kwa moja katika swala ambalo tumefanya tukutane na wewe, utuelezee hii issue ya vita inaendelea kati ya Ukraine pamoja na Russia. Hivi kwa upande wa nchi za Afrika labda zinaathirika kwa upande gani?
Athari yake ni kubwa kwa sababu hizi nchi mbili zinapopigana, tunavyosikia Ukraine wenyewe ni wataalamu wa kutengeneza vyuma na Asia huko ni wataalamu wa mafuta, maana wanasambaza mafuta dunia nzima kwa 95%. Hizi tano ndo tunabakia wengine wanaotuletea mafuta. Kwa hiyo athari yake ni kubwa.
Sasa labda Russia pamoja na Ukraine, unaweza ukasema kwamba impact sisi au madhara ambayo tunapata ni kwenye mafuta peke yake au kuna sekta zingine ambazo tutakuwa tunapata zitapungua utendaji wake wa kazi?
Hasara ni kubwa, hususa usafirishaji, mafuta kama hivyo yashapanda bei mataifa yote. Kwa hiyo hasara ni kubwa, bado kuna madawa yatapanda bei, yani ni vitu ni vingi kwa sababu wale bwana ni taifa kubwa.
Kama tunavyofahamu nchi ya Ukraine of course pamoja na nchi ya Russia ni kweli wapo vizuri katika kuzalisha mafuta na ambayo asilimia kubwa duniani tunategemea nchi hizo mbili wanazalisha mafuta and then wanasafirisha kuleta katika nchi hususan Tanzania na East Africa kiujumla. Sasa watu wanazana ile kwamba mafuta na yanachimbwa hapa katika I mean East Africa ni Africa. Tunaona malori yanatoka naenda labda Kenya, Uganda. Watu hawazani kwamba mafuta yanatoka kule nchi za Uarabuni. Hii imekaaje labda kwa Tanzania ambao wasioelewa kitu hicho?
Watanzania bwana waamini hivyo kwamba vita vya wao watu wawili Ukraine na Urusi basi vitatuasili sisi wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu mafuta mengi wazalishaji wakubwa ni Urusi, wazalishaji wakubwa wa vyuma ni Ukraine. Kwa hiyo hasara ni kubwa na waamini hivyo kwamba matatizo yatatokea ni makubwa, hususa hata madawa, bado kuna reli tunazotengenezewa. Vitu ni vingi ambavyo vitatuasili na vitasimama miradi mingi, kwa sababu taifa letu linategemea misaada kutoka nje na mataifa yote wanaangalia Ukraine. Kwa hiyo shida itakuwa ni kubwa sana kwa upande wetu wa nchi za Afrika, wote tunategemea misaada kutoka nje.
Sawa, hii kuna issue moja ambayo ilitrendi sana kwenye social media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, issue ya kulikuwa na msaada ambao ulikuwa unatolewa baadhi ya Watanzania pamoja na watu wengine kutokea Afrika ambao wanaishi kule, walikuwa wanatolewa pale sehemu ya vita waletwe sehemu salama. Tuliona kuna ubaguzi ulifanyika wakati vita ikiwa inaendelea. Hiyo imekaje kwa upande wako?
Hii imekaa vibaya, lakini tunashukuru rais wetu pamoja na watumishi wasaidizi wake washalifanyia kazi, washatuma kikosi kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili, wanaweza wakarudishwa watu wetu muda wote. Kwa hiyo tunaamini serikali yetu iko vizuri na Mama Samia, hiyo haina shida.
Okay, sawa sawa. Labda kwa kumalizia, au naizungumziaje kiujumla, kwa sababu tunaona kuna tabaka kubwa kwanza limetengenezwa kati ya Russia, Ukraine pamoja na nchi za Uingereza. Nazungumzia nchi kama Marekani, United States pamoja na Uingereza. Hii nchi tunaona wameitenga sana Russia na wamewekewa vikwazo vingi kweli kweli. Labda kwenye hivi vikwazo ambao wamewekewa Russia kwa sasa, hivi vimekaaje? Vitawa effect katika nchi yao?
Wale bwana hawawezi kuathirika kwa chochote kwa sababu huyo nani Ukraine pamoja na Russia. Russia hata kama atawekewa vikwazo bado haisaidii chochote kwa sababu ni taifa kubwa. Tumeona hata kwa kiduku kule amewekewa vikwazo, lakini bado ana survive na bado anaendelea kutengeza mitambo. Na hapo penyewe kama hivyo Mrusi anapodai kwamba bado hajatumia zana zake zote na kashateka kama hivyo vinu. Kwa hiyo hasa litakuwa ni kubwa, na hata kama utamwekea vikwazo basi haitosaidia chochote, labda kumsaidia waingilie. Na wakiingilia bado tutapata matatizo mengi, kwa sababu watu tuangalia tena Afrika, wataangalia vita vinavyoendelea kule. Kwa hiyo matatizo bado yataendelea kwa upande wa nchi za Afrika kwa ujumla. Wote tutapata shida, yani mwanzo mwisho.
E bwana, nachokusihi tu wewe ambaye unatufuatilia this time around, kikubwa umesubscribe ili uendelee kupata hizi update mpya kila siku. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea karibu na smartphone yako. Bado tupo na Maulidi Swai kutokea hapa Manzese jijini Dar es Salaam. Tumezungumza naye mengi of course, na ameelezea jinsi gani sisi wa Tanzania pamoja na East Africa kiujumla watapata madhara kwa hii vita inayoendelea nchini Russia pamoja na Ukraine. Na wewe drop comment yako hapo chini, mimi nitaisoma comment yako and then tutaifanyia kazi. E bana, njoo tumalizane na Maulidi Swai kutokea hapa Manzese ili tufunge and then tuangalie mambo mengine. Tunafahamu update ni nyingi kweli kweli, so lazima tupate update kila siku. Maulidi Swai, labda kwa kumalizia, unamwambiaje mfuatiliaji wa Bdazzo Media? Of course kuna baadhi ya comment kwamba wanachukulia poa sana kwamba oh, vita ni kitu rahisi na nini na nini, hivi imekaaje? Labda au waelimishe au wafuatiliaji wa Bdazzo Media kwamba athari za vita hasa ni zipi?
Ya wasichukulie poa vita vinavyoendelea, kwa sababu sisi taifa letu bado ni dogo, ni changa, na East Africa nzima wote tunategemea misaada kutoka nje, hususan madawa, vyuma, vitu vyote vinavyoendelea kwetu vinatoka nje. Kwa vitu vingi vitasimama, mafuta yatapanda juu. Kwa hiyo wasichukulie tu kawaida kama wanavyoshangilia kwamba waendelee kupigana, bali na washauri tuwaombee Mungu wenzetu vita viweze kuisha, maisha yetu yaendelee, na waendelee kuangalia Bdazzo TV kama kawaida.
E bana, thank you sana kwa time yako.
Asante sana.
Mimi naitwa Presenter Bdazzo, nyuma ya kamera yuko Amani Media TZ. Basi kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha kwamba zile zote kali konki ambazo zina trend na kumake headline kukusogezea karibu na smartphone yako. Subscribe hapo chini kwa kubonyeza maandishi mekundu, pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Thank you sana kwa time yako, tukutane tena baadaye. Bye bye.